Ile nzuri kabisa, alafu utaandika hiyo commitment yenye utaweza kusaidia nayo kwaya hii yetu ya Ruiru. Baadaye kabisa, naomba tu ukae nayo, tutazisanya jinsi muda unavyoendelea na sisi tunavyozidi kukaa hapa. So ukishaipokea, naomba kila mtu aweze kuchukua ile kadi sababu it's for the good support of that day yenye tumeambiwa 31st ambayo inakuja, sababu of our choir. So naomba kila mtu aweze kuchukua kadi yenyewe, just write your number, your phone number and your commitment, pesa ambazo ungependa kutusaidia nazo ama chochote kile ambacho ungependa kusaidia nacho katika siku hiyo kubwa, na tutaweza kuwa tunashukuru tukiendelea, tutazisanya jinsi tunavyoendelea. The Lord is good and all the times. Wacha nijaribu hivi. Oh friends, do you love Jesus? Are you sure you love Jesus? Mko sawa kweli? Unajua naanza kutest kama kwaya imeanza kuimba. Oh friends, do you love Jesus? Are you sure you love Jesus? And why do you love Jesus? Ah, kwendeni huko. Oh, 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 I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus because he first loved me. Sasa mmeshika, si ndivyo? Sasa tutaweza kuimba ndani kabisa. Oh friends, do you love Jesus? Are you sure you love Jesus? And why do you love Jesus? Because he loved me. Oh, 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 how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus because he first loved me. Happy Sabbath. Happy Sabbath. The Lord is good and all the times. Praise the Lord. Praise the Lord. Again and again and again. One last time. And now with much power. Hiyo power haijafika pale Ruiru ndani. With much power. 65% battery. With much power. 62. Asante. Nawakaribisha katika masomo ya sasa. Nilitembea na marafiki zangu wawili, marafiki wazuri sana. Na wakati watu walipokuwa wanasimama, hawakusimama. Ningependa wasimame aweze kusalimia mkutano mzima. Sababu sikuweza kuja na familia yangu, wako na majukumu mengi pale kanisani. Lakini ninao marafiki wazuri ambao walinisaidia nikaweza kufika hapa. Naomba wasimame. Na waona tu pale mbele yangu. Marafiki wazuri sana. Salimiani, salimieni wana Ruiru. Asante. Unaona natembea na watu wa nguvu. Bado hawajapata watu, so mnaweza watafuta. Ili mambo ikue vizuri, si ndivyo? Ni vizuri waweze kutoa watu hapa, si ndivyo? Yes, so pokea salamu nyingi kutoka kwa mke wangu. Na pia pastor aliweza kukubali nije, na ndio maana tuko hapa. I feel I should pray again, alafu tuendelee. Tuombe tena. Nakushukuru tena Baba yetu tunapoenda kufungua maneno yako, tuombe uweze kutujaza na roho huyo katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. A vessel of honor. A vessel of what? Honor. Kwa Kiswahili wanasema chombo cha nini? Cha heshima. Ama chombo cha dhamana. Naweza sema hivyo, cha heshima kinachotiliwa Heshima ama kinachopewa heshima kabisa. Nilipojaribu kufikiria a vessel na venye nilipenda venye Good News iliweza kusoma. One of the definition ilisema dishes ama vyombo, vyombo vya pale nyumbani. Haijui, najua ilisisitiza tu kama iliweka directly ni chombo cha wapi? Cha pale mezani ama pale jikoni. Lakini it's a craft of a means pale baharini. That vessel yenye tunaona ya kuvukisha watu kama kwa bahari hivi. In another definition inasema it's a person. A person. For example, a teacher is a vessel ambayo inapitisha nini? Education. I am a vessel. You are a vessel. Salimia aliye kando yako. Shika yeye mkono. Usimwachilie, shika yeye mkono. Piga ile smile ya 2024. Sijasema ucheke. Mwambie you are a vessel. You are a vessel. A vessel of honor. A vessel of honor. Mwachilie mkono sababu unajua wengine wanaweza kuwa wamepata nafasi ya kupata mke hapo. Nimeharibu hizo haraka sana. What kind of a vessel are you thereof? Sababu lazima kuwe kuna vessel vya maana venye tumesoma na vessel vingine ambavyo sisemi ni havina maana, lakini they are not honorable. Napenda kupeana mifano zaidi sana, na kuna mifano ya kwanza ningependa nipeane ni hii. Kuna nyuki na nzi. Nyuki na nini? Na nzi. Nyuki ni mzuri, si ndio? Kwa asali. Huyu mwingine anaitwa nani? Nyuki. Nyuki ni mzuri kwa asali, si ndio hivyo? Na nzi? Eh? Anatengeneza asali. Kwa hivyo tuseme tu ni mtu hivi hivi kabisa. Sijui kama unafahamu wote huwa wanaenda kwa uraino. Swali langu rahisi hivi. Wenye wanaendaga uraino, iko siku mumekutana na nyuki kwa uraino? Eh? Wewe usijibu kama uendangi. Uraino panapatikana nyuki wakati mwingine? Ndio. Kwa uraino panapatikana nzi? Ndio. Lakini inategemea kenye unatoa hapo unafanyisha nini. Nzi akiingia kwa uraino anafanya venye nyuki anafanya. Lakini wakitoka nyuki anatengeneza asali. Sasa wengine wameanza kuchukia asali. Na nzi akitoka vile vile yeye anakaa nayo. Nzi akiland kwa chakula yako anaacha bakteria. Nyuki akiland kwa ngozi yako anakudunga na anakuponya arthritis. Si ndio? Juzi nimeona watu wanataka hiyo sting itengeneze some medicine somewhere. Nyuki. Manufaa makubwa sana ya nyuki. Wote wanatembea wapi? Kwa hiyo rhino. Lakini mmoja tunaweza sema ni very honorable. The other one very useless. Salimia jirani yako tena. Leo hutasalimiana sana hapa. Muulize, wewe ni nyuki ama ni nzi? Amesemaje? Amesemaje? Kwa hivyo sisi wote ni nyuki. Kwa hivyo ni manyuki naongea nao hapa, manyuki tupu. Bwana asifiwe. Nyuki wenzangu, haleluya. Seventh Day Adventists are not houseflies. Hatufai kuwa tunapeleka cholera kule nje. We should be stinging people with the word of God. Hiyo amen ni kidogo sana. Hata hiyo ni watu wawili. 25, 65%. Wale wa nyuma nimewaona. Now, we are supposed to bring solutions in this world. Sisi, solutions. But most of the times, unakuta huko nje we are not bringing solutions. Sisi, we are part of the problem. Wakati watu wengine huko wanalia one term, two term, three term, no term, pia sisi tuko ndani. Instead of finding the equilibrium, where is the equilibrium? Where is the middle ground? Seventh Day Adventists wanafaa kuwa the offerings ama watu ambao wana offer solutions. But we are mostly inside the solutions. Ama we are not inside the solutions, we are part of the problems. Hallelujah.
Msiseme amen hapo. Are you a bee or a housefly? Sisi, are we siphonized, baptized, ama we are baptized? Wanaembakasi mliacha wapi Babu Owino? Yes. Utakuta huko nje tuko katika mirengo tofauti. We are not there in the middle kuweza kuleta solution in this world. We supposed to bring a solution. We are a vessel of honor. Which side are we? We can only be in one side. It's either you are a sinner or you are what? A believer ama a free person. It's either you are saved ama you are condemned. It's either you are honorable or what? Dishonorable in this world. Choose your side. It matters what you do with the urine. Happy Sabbath. Hey. We should do things as we mean them, as we speak them, as we read them. Hata ukiimba kwa kwaya ufanye you bleed, you bleed kama mbuzi. Unasikia ile wimbo na siku yaja ataweka uone kenye imekaa kama mbuzi kabisa, lakini huko nje they are not bleeding. Mimi sijataja mtu. Yes, somebody said, somebody spoke somewhere na nikafurahia sana, akasema hivi, we should pay our tithe and offering. We should do what? Yes, give. Give out without fear. Hello? Give out our hearts. We should love like we don't fear to get hurt. Watu ambao hawaogopi wataumizwa. They should love. Seventh-day Adventists should love without fear. Amen? Love like you don't fear breakups. Hello? Hello? Yes, we should love our choir. We should love our church. Enda kule nje usikie venye watu huwa wanapenda kanisa zao. Sijui kama nyinyi mnapenda kanisa lenu. Mnapenda kanisa lenu? Kweli? Huh? Hmm? Huko nje watu wanapenda kanisa lao. Na nimekutana na watu wanasema, "Hey, kaipasi wetu. Akipasi wetu ni mzuri. Oh, my spiritual father ni vizuri." Lakini sisi utakuta na tunaanzanga, unajua kuna watu wanaanzanga na style mzuri. Pastor, ulisikia? Ulisikia elder walifanya? Tuko huko nje. Huko nje tu. Most of the time unakuta labda tunaweza kuwa tunaibisha kanisa letu. But them, they speak good of their churches. We should speak good of our church. We should love our choir. Hallelujah. We should love our church, our elders, our pastors. You should love me. Amen. Na kuna mtu alisema hivi by the way, watu wanapenda huko nje hao watu wao. Umeona pastor wetu wakiwa wanono round? Umewaona? Huku kwetu huwezi pata pastor mnono round. Sababu wako katika budget ambayo imefinywa. Lakini kule nje, mnajua mtu anaitwa Ole Sapit. Hawezi anatashana kama hii pulpit hivi. Sababu akimaliza sermon anasalimiwa na maelfu na mamia. Haleluya. Simunione kando. Lakini hapa pastor ako na mshahara. We don't love them. Nimeenda mbali lakini narudi. I am coming back. What vessel are you? What vessel are you? We should love this church. Hata kama iko na maneno yake, iko na crypto, sijui iko na nini, wachana nazo. Just love the church. Somebody sang somewhere. Napenda hii wimbo. Nilikuwa naisikiza zile wakati nilikuwanga wazimu kule duniani. Na akasema, if tomorrow is judgment day and I am standing on the front line and the Lord asked me what I did with my life, I would say I spent it with you. Mnajua hiyo wimbo? Hamjui? If tomorrow is judgment day. Mnajua? Hii kwa nini mmeokokaje? Yes. Hiyo. Na akauliza, hiyo siku nikisimama mbele ya Mungu Kristo hivi na aniulize nilifanya nini na maisha yako, nitasema I spent it with you. I love that one. If today Christ was to achoreshe watu line hapa hivi, atuulize wewe ulifanya nini na maisha yako, some of us will go down. Tutanyamaza. Sababu utajaribu ku flashback and you see nothing, zero. Umefanya kwa hii kanisa. Let us be Vessels of honor. Amen. What influence are you emitting? What are you giving out as Seventh-day Adventists? We have the marching orders. We have the spirit. Tuko na roho kama ile ya Elijah ya kuzima mvua. Si ndio hivyo? Elijah ndiye alizima mvua ama ni Mungu? Mkinyamaza na mimi naye ninyamaze. Swali, Elijah ndiye alizima mvua ama ni Mungu alizima mvua? Eh? Ati Mungu. Nani alizima mvua? Elijah ama Mungu? Haya, unajua hii kanisa ni ya democracy. Wenye wanasema Mungu ndiye alifunga mvua, mikono juu. Asante. Wenye walisema ni Elijah, mikono juu. Nyinyi mnasema ni nani basi? Eh? Ukisoma vizuri sana 18 inasema vizuri sana, 17. Elijah ndiye alisema hakutanyesha. Baadaye ndio Mungu anamwambia sasa aenda afanye nini? Mvua itaweza kunyesha. Kwa hivyo mtu amesema ati Elijah kwa uwezo wa Mungu ni sawa, lakini Elijah ndiye anasema hayo maneno. Sio Mungu alimwambia enda sema. We have that spirit of Elijah in us. Hallelujah. Yes, Seventh Day Adventist. Lakini wakati mwingi unakuta tunayacha, kama tunasahau sisi ni nani. We have been enriched with talents. Talents zenye ni nzito, nzuri kabisa kabisa. Na Mungu siku hiyo leo anauliza, mko wapi niweze kuwatuma? Lakini mostly tunafanya siku ya Sabato inakaa nzuri. Talanta zetu zinaamka tu siku ya Sabato. Na inakuwa nzuri sana. Na si vibaya by the way. Lakini tuko nazo huko hivyo siku za nje zimeweza kupoa. And I also believe Seventh Day Adventist hakuna mtu amepewa talanta moja peke yake. Nikiangalia vizuri sana. Tuko na talanta nyingi tu, nyingi tu, lakini sasa tumespecialize na moja na tumeweza kukwama. Kuna huu mfano napenda kutoa, kama umeweza kuusikia wewe nisamehe tu. Nimeona tu niulete hapa. Pale Mathare, najua watu wa Kimbo wanajua hii story. Pale Mathare siku moja, mbona mnaniangalia hivyo? Mnajua Mathare? Mathare Hospital. Madaktari wakaona watu ni kama wanapona, hawa wagonjwa ni kama wanapona sasa. Wacha tujaribu kuacha wengine wafanye nini? Waweze kutoka. Na akakuja wakaingia madaktari kadhaa wakaingia kwa mlango. Mathare kuna mlango huu na kuna mlango mwingine wa kutoka. Sasa wakaingia madaktari na kabuti zao nyeupe, wakawauliza, habari ya wagonjwa? Simujibu vizuri. Habari zenu wagonjwa? Hao ndio wazimu tuko nao hapa. Sasa akawaambia, tumeona mmepona na tunataka kuwaachilia muende wapi? Nyumbani. Na wakachukua chokaa wakachora mlango hapa kando. Pale mlango ndio huko ule original na umefungwa. Hapa wakachora na chokaa na wakachora koji. Na wakawaambia, haya wagonjwa, mko huru kufanya nini? Kuondoka. Wagoroki na wende wazimu wakakimbia kwa mlango huu ambao umechorwa. Wakang'ang'ana kufungua, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana. Mlango ulifunguka ama haukufunguka? Haukufunguka. Lakini kando yao kulikuwa na watu kadhaa, hao nadhani walikuwa dawa imeanza kuingia kidogo. Wakacheka. Wakacheka. Wakaulizwa, shida iko wapi boss? Wakasema wale wanang'ang'ana na huo mlango huwezi kafunguka. Akawauliza kwa nini? Alafu akachukua funguo akawarushia. Original key ya mlango gani? Ile. Sasa wakacheka kabisa. Wakasema wanang'ang'ana kufungua mlango na sisi ndio tuko na nini? Na funguo. Wacha niwaulize swali. Kati ya hivi vikundi viwili, nani wazimu? Wote ni wazimu? Okay, sawa. Nani wazimu sana? Wenye wanajaribu kufungua mlango ama wenye wanacheka? Sasa wenye wanacheka ndio wazimu sana ama ni hawa? Wenye wanacheka ndio wazimu sana, si ndio hivyo? Sasa Mwadventista wa Sabato ndio wazimu sana. Naomba umsalimie aliye kando yako. Mwambie habari wazimu. Mimi umesikia mtu ameniuliza? Kuna mtu ameniuliza kama mimi ni wazimu? Mimi peke yake ndio na respond kwa dawa. Seventh Day Adventists, sisi ndio tunakaa wazimu kabisa. We have the keys. We have the knowledge. We have Jesus, by the way. We know prophecy. Lakini tunachekelea wengine ambao wanafanya nini? Wanang'ang'ana kufungua milango.
Ambayo haifunguki kabisa. Huko nje watu wanajua kabisa wakitoa tithe and offering they are blessed. They know and they do it. Lakini sisi tunajua, hapa ndio leta zaka na sadaka. Zaka shika, sadaka. We know. Serve God, serve God with all your heart. Sawa sawa. Wacha niimbe tu kwaya, haka katalanta kingine unaficha huku chini. Unajijua tu. Wewe ni wazimu kwa hiyo degree. Happy Sabbath, mad men and women. Wenye hawajajibu ndio wazimu zaidi. Kazi yetu ni kucheka ama kazi yetu ni kuweza kufanya? What vessel are you? Tunajua the 28 fundamental beliefs. We know the states of death. We know everything. Yet tunakataa weza kufanya. Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 20. Inasema hivi vizuri sana. Nilikuja na vyombo hapa, mwenye anajua mke wangu tafadhali. Aki isomwe. Ianze kusomwa. Yeye msimwambie hajui. Soma. Na nikiona mnashika haraka ndio ninawacha. Haya, nani yule msomaji? Inasema ehe. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu na vya naam. Vina heshima. Wachia pale kabisa. Katika nyumba kuu kama hii tumeambiwa vessels are items, si ndio hivyo? They can be items. Na wacha nitumie hizi mifano za items za nyumba. Wakisii ambao wako kwa nyumba na mtu kama mimi wa Busia, hii haikunywi uji, si ndio hivyo? Sisi wa huko hivyo mnapenda kutoa. Na haishikwi hivi, haleluya. Inashikangwa aje by the way? Hivi ulijulia wapi wewe? Na hii tumesema haikunywi nini? Uji. Inakunywa nini? Ati wine. Okay. Maji hii. Hii ni ya kukunywa maji. Niliwaambia sisi wa Western tunyamaze, wacha wenye wanajua. Wale wa Embakasi wako wapi? Wa Embakasi, nyinyi mliko karibu na Nairobi. Hii inakunywa nini? Ha? Wine. Wewe. Maji ya? Maji ya aria? Oh, maji ya rangi. Wacha tuende na hiyo. Elder Gaido, wacha tuende na hiyo sasa. Tuseme inakunywa maji ya rangi, si ndio hivyo? Hiki ni chombo cha heshima. Hiki. Na tumeambiwa katika nyumba ya kuku kuna vyombo vya heshima na vingine ambavyo havina heshima. Haleluya. Na hii ndio wanawake wengi wanapeanga wanaume wao maji nayo. Sababu hawatuheshimu kabisa. Unajua mzee tunaingia kwa nyumba kama tumechoka tu. Naye mama ako hapo amekungojea tu. Oh, umekuja. Sawa. Wewe ndio utaitisha maji by the way. Utaletewa na gani? Hii ama hii? Tuongee tu ukweli by the way. Wamama ambao mko kwa nyumba mnapeanga wazee maji na hii ama na hii? Gani? Hii? Hii? Aki, asanteni kwa kuwa very honest. Unajua niliambiwa wanawake hawa huwa hawapikii wazee, wanapikianga watoto. Si ndio? Huko nje huwezi sikia mama anasema, "Hey, wacha niende kapikie mzee wangu." Kama unaambiwa hivyo wewe unapendwa sana my friend. Wanasemanga, "Ah, nimeenda kupikia watoto wangu." Na uko hapo tu na wewe ndio umetafuta hizo chakula. Ni ukweli? Aki mtupende tu, mtupende tafadhali. Penda mzee wako kabisa. Katika nyumba kuu kuna vyombo ambavyo ni vya heshima na vingine havina nini? Heshima. Vingine tumeambiwa ni vya mbao. Na iko hapa kweli ama imeenda? Na mtu asiambie Sara. Sara Mayasa ako tu mahali, si ndio? Kuna vyombo ambavyo ni vya mbao. Haleluya. Hii inakunywa maji? Inaweza mtu ugali? Hii inakunywa nini? Ni ya kuponda ponda tu. Kazi yake inaishianga wapi? Unaipata kwa meza hii? Kazi yake inamalizikianga kule ndani. Vyombo vya heshima na vyombo ambavyo havina nini? Heshima. Sasa wewe jiulize, kati ya hizi wewe ungependa kuwa gani? Hii yenye inashikwa hivi, si ndio? Na tulisema inashikwa hivi. Hii iko na mshikile. Hii unajua unaweza shika hivi. Hata unaweza shika hivi. Unaweza kashika hivi. Haina style.
Ukiwa mstaarabu sana ndio utashika hivi, si ndio? Hii ina heshima sana. Na by the way, wageni wakikuja kwa nyumba hawawezi pewa maji na hii, si ndio? Wanapewa na kama hizi. Lakini mwenye nyumba hii. Hii iko siku tu unaweza kuta hata nini imekosa kabisa, uletewe maji na hii. Haya, tumesema sisi ni vyombo vya heshima. Hapa hiki ndio cha heshima, si ndio hivyo? Wangapi wangependa kuwa na chombo kama hiki kwa nyumba ya Mungu? Amen. Nyinyi ni watu wa maana. Inua mkono juu, inua mkono juu. Kama ungependa kuwa chombo kama hiki. Haleluya. Amina sana. Ni wangapi wangependa kuwa kama hiki? Hakuna. Kama hiki? Hakuna. Asante. Kuna chombo kingine niko nacho hapa. Mimi leo nilikuja nikiwa nimejipanga. Na sababu kinanisumbua, wacha nikitoe tu pole pole. Wengine wetu tuko kama hii. Chombo ambacho hakina heshima kabisa. Hiki. Katika nyumba kuu kuna vyombo ambavyo havina heshima kabisa. Sasa hii ni ya kazi gani? Swali. Hii inakunywa maji? Hii inakunywa juice? Ati hawaioni? Nilikuwa nimeficha sana. Hii tunaongea kuhusu hii, naogopa kuiekelea hapa inaweza vunja. Kuna watu katika nyumba hii ya Bwana wanafanana kama hii. Haleluya. Naomba nione watu ambao wanakaa kama hii, mikono juu. Haki nyinyi, haki nyinyi, haki nyinyi. Kwa hivyo nyinyi wote mko hapa. Mko hapa. Hii. Mko hapa. Haya. Hata inasonga. Sijui inaenda wapi. Katika nyumba kuu kuna vyombo ambavyo havina nini? Heshima. Hii unaweza pea nayo mzee maji hata kama unamdharau. Hii anaweza. Sasa wacha niwaulize swali vizuri sana. Mstari wake wa 21. Nataka kumaliza haraka sana sababu muda umeweza kuenda. Ndio tusiweze kukaa hapa sana. Soma mstari wa 21.
Inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezewa kwa kila kazi iliyo njema.
Soma. Ndio. Haleluya. Nataka ushike hapo kabisa. Chombo cha heshima kilichotengenezewa kazi
iliyo njema.
Kazi, nataka hiyo neno imefuata, kazi Yote, kazi yote.
iliyo njema.
Hii inafanya kazi yote? Hii inafanya kazi yote?
La.
Hii inafanya kazi yote? Hii inafanya kazi yote? Na hii? Hii ifanye kazi yote? Hii inaweza pika ugali? Inaweza pika chai? Unaweza kunywa maji nayo? Huwezi kunywa maji nayo hii? Unakunywa maji na hii, si ndio? Unaweza ogea hii? Wale wa Kisumu semeni amen. Tunaoga na hii, si ndio? Na fungu lililosomwa hapo linabaki hivyo hivyo. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Hii hata maji moto haiwezi istahimili, si ndivyo? Hii ukiweka maji utaambiwa inaharibu. Hii inashika maji ndiyo moto, si ndio? Inashika, lakini haiwezi kapika ugali. Nimewaambia tunafaa kuwa kama chombo gani? Hiki. Waadventista wa Sabato wote ambao tumesema sisi si wazimu. Sisi tuko wapi? Hapa. Hii inafanya kazi yote mpaka inaenda maandamano hii. Uliza watu wa Embakasi hapa wanajua. Haleluya. Hata hii ni silaha, si ndio? Mtu akikuja kwako mwambie wewe songa. Hii anasonga. Inaweza kuwa helmet ama haiwezi kuwa helmet kwa pikipiki. Si nimewambia? Taja kazi nyingine yenye haiwezi fanya hii, nikuambie sahi. Kupika samaki haipiki? Chai? Ugali? Ni nini hii haifanyi? Hakuna. Swali yangu ni hii. Ni wangapi bado wako hapa? Asante, mmeanza kupona. Ni wangapi wako hapa? Kwa hivyo nianze, ati hamjapona? Wacha turudishe hizi sasa. Ni wangapi wako hapa? Mmekataa, eh?
Asante. Nyinyi mmeanza kuokoka. Ni wangapi wako hapa? Haleluya. Haleluya. Asante sana. Waadventista wa Sabato wameundiwa kazi yote iliyo nini? Njema. Na ndio sisi ambao tumekaa siku hii ya leo hapa. God respects such. John 12 verses 26 nasema, they that honor God, he respects. Mungu anakufanya nini? Anakupea heshima. Na ndio maana tumeumbwa tufanye nini? Kazi ambayo yote ni nini? Ni njema. These vessels should be usable. Usable. Hii iko very much usable. It is whole. It is whole. Si ndio hivyo? Inaonekana ikiwa mzima. It must be clean. Ni safi sababu hapa ndani tumesema hii inaweza kuwa pia sahani, tulikuwa tumesahau. It must be clean, whole, usable, open. By the way, hata inakaa kama mdomo ya waimbaji. Si wanaambianga wakae o. Hey, unaambiwa ukiimba kaa o, na ndio iko o. O. Hii. Of what value are you? Of what value are you? Lakini tumeambiwa hivi. Mungu aliongea na Yeremia katika Yeremia 18. Akasema nenda kwa mfinyanzi uangalie anavyofuma vyombo vyake vinakaa kupendeza, na vile vibaya anavifanya nini? Anazifanya nini? Anaviharibu na kufanya nini? Anavifinyanga tena. Haleluya. Hey. Leo nilikuja nikiwa very much loaded. Sasa mlisema nyinyi mko hapa. Yeah? Mimi niko hapa. Haleluya. Niko hapa. Chombo cha kazi yote njema. Hii inaweza kupika ugali, chai, unaweza kunywa maji na hii. Nini nyingine imebaki? Hii inaweza enda maandamano? Inaenda. Hii ni silaha kali sana hii. Hii inashinda tear gas. Kazi yote njema. Na ikikosa kufanya kazi yote njema, sababu Mungu anasema lazima aifinyange. Hii inafinyangwa? Haifinyangwi. Kaa parking. Mungu anasema tuwe kama hii. Kitu ambacho Mungu anaweza haribu na aifanye namna gani? Aitengeneze upya. Kutoka leo wazee wote kwa nyumba wawe kama nini? Kama nyungu hiki. Hiki kinachovunjika. Very soft, delicate. Sababu hii sio ya kuchezewa chezewa. Si ndio? Kiko kwa sababu ya kazi nzuri. Na Mungu akiona kuna kazi nyingine anataka ifanyike, hawa anawaumba, anawavunja na kuwafanya namna gani? Anawatengeneza kabisa. Nataka tu ufikirie tu huko hivyo ndani katika moyo wako. Wewe kwa hii kanisa, wewe ni nini unafanya? Wakati watu wanasema tufanye kitu fulani, is there an imprint of you? Can we trace something that you did in this church? Hallelujah. Of what vessel? What vessel are you of? Are you of honor ama of dishonor? Sababu in this world we must leave a legacy. Lazima watu waseme fulani alifanya jambo fulani. A legacy, it's not leaving something for people, but leaving something in people. That English was not clear. Tunasema legacy is not leaving something for people, but leaving something in people. Tutatafsiri sana. Not what you left, but who you left. Happy Sabbath. We are supposed to not only to be written on tombstones, but in people's minds. Watu waseme enyewe huyu mtu tunamkumbuka. To the next generation, wewe unatupa nini? Money does not change people. Money reveals people. Na ndio maana Mungu leo ametupea pesa. Kuna rafiki yangu mmoja ni Mburundi, Mkongo, tunafanya naye kazi. Ananiambia iko siku tulikaa tunafanya kazi kwa tajiri mmoja. Na huyo tajiri alikuwa akifika kazini unaweza kosea ufikiri yeye ni mtu wa mkono.
Ako tu hivyo tu. Na akasema, "Hii, unaona huyu jamaa ako na pesa na anakaa kama hana." Akasema, "Mimi unipe tu 100,000. 100,000. Hii Ruiru yote watu watachambua, watatambua. Watu watatambua. Hiyo ndio siku tutajua wewe ni fan wa Manchester United. Hatukuwa tunajua by the way. Ndio tutajua wewe unakanyaga vireti kadhaa. Kumbe tu ni umaskini ilikuwa inakuleta kwa kanisa. Hiyo ndio siku unaacha kanisa. Unaenda sababu pesa inakusumbua. Saa 8, najisikia kwenda mahali fulani, ni unaenda. Money can reveal who you are. Na ndiposa Mungu ameiweka, it's a very big trap for us. Tumekataa nayo kabisa. Kwaya iko na promotion inataka kwenda Uganda. Si wanafanya kazi. Huh? Si wanafanya kazi wajilipie, si ndio? Yes? Yes. There should be an imprint of everything that you have done in this church. Ukiangalia tu hivi unafaa ujue ile ni mimi, hata kama huongei. You can give without loving, but you cannot love without giving. Hallelujah. Was that clear? You can give without loving. Kuna watu huwa wanatoa bila moyo wa kupenda, lakini you cannot love without giving. Was that sure? Haikuingia? Si kuna mtu anatoa tu lakini hapendi, si ndio? Watu wanatoa, anatoa tu. Lakini kuna mtu ambaye kwa sababu unapenda, hiyo tu inakusukuma, unafanya nini? Unatoa. Mimi iko siku wakati nilikuwa nakimbiza Sarah Mayasa. Wengine hawamjui. Sarah Mayasa ndio my wife. Iko siku huyu mwanamke nikiona mtu anacheza na yeye naweza lima vita ile hajawahi ona. Sababu kwenye nimemtoa ni kazi ngumu sana. Unajua gate yetu ilikuwa inatoshana kama hii, gate yetu kama hii. Na nilikuwa naruka. By the way, saa hizi naangalianga hiyo gate nashindwa. Hii. Aki upendo wewe, upendo. Nilikuwa narukanga hii gate. Sure. Saa 4 usiku. Ninapanda, ninaenda, ninaenda huko kwa vichaka. Alafu nafanya hey, napiga kasimu na flash. Naona kametokelezea huko kama jua. Chi. Na saa hizo ni usiku saa 4. Ukiangalia barabara hivi hakuna mtu, barabara nyingine hakuna. Na siogopi. One man. Na kama ungetaka kukufa, jaribu ukuje karibu na mimi hiyo wakati. Naweza pita na wewe kama baruti. Very confident. Because of what? Of love. Na iko siku sasa nakumbuka aligonjeka usiku saa 6. Saa 6. Hatujaoana, haleluya. Hatujaoana, lakini alikuwa ananitumia kama baba yake by the way. Akanipigia akikea. Nasikia tu kichwa, sijui nini. Ngoja. Saa 6 usiku my friend, unatoa wapi pharmacy? Bwana asifiwe. Aki wanawake, nyinyi. Nilitafuta dawa. Mpaka nikapata. Because of what? Of love. Na nimewambia Waadventista wa Sabato lazima tupende hii kanisa. Lazima tupende kwaya yetu. Lazima tupende kazi yote ambayo iko nini? Njema. Na lazima tuwe kama hizi nyungu ambazo zinavunjika na kufanywa nini? Na kuumbwa tena. We are islands on the surfaces of the earth, but we are connected at the grassroots by water. Akina venye hizi misemo nimetafuta mbali. Hamushiki? Ama ni kizungu ngumu? Sisi ni islandi katika surface ya dunia. Lakini sisi huko ndani tumeconnectiwa na nini? Na maji. Haleluya. Nimejaribu kushukisha. Inasema hivi, we are islands on the surfaces of the earth, but we are connected in the deep by waters. That was two. We are island at the surfaces of the earth, but we are connected deeply by water. You can try it one more time. Semeni amen nzuri. Yes. We are Seventh-day Adventists by purpose, by choice, by calling. And we should live by that name. We should live by that name because we are connected in the depth by the waters of the Seventh-day Adventists. Ni wangapi wanasema Mungu leo tufinyange, ututengeneze kama nyungu hizi?
Nione kwa ishara ya mikono. Asante. Weka mkono chini. Kutoka leo tumejua sisi ni vyombo ambavyo ni vya heshima. Chombo ambacho ni cha heshima katika hizi zote ambazo nimeweka hapa ni kipi? Ni kipi? Ni kipi? Ni nyungu. Si ndio hivyo? Chombo ambacho kimetumika sana ni hii. Na kile kingine sijakataa ndio. Lakini Mungu anataka tuwe nini? Hiki ambacho kinafinyangwa na kinaweza kuumbwa tena uzuri. Watu ambao wanasikiza neno la Mungu wanafinyangwa na kama sio hawako wanatoa zaka na sadaka, sasa wanafanya nini? Wanatoa. Kama hawako wanaimba kwa kwaya, sasa wanafanya nini? Wanaimba. Kazi yote iliyo nini? Iliyo njema. Na mambo mengine tu mengi ambayo tunafanya kule nje ambayo tunafaa kuwa tunafanya. Labda hatufanyi. Mungu awabariki sana. Naomba tuinue mkono wote ambao wamekubali. Mungu atufinyange, atutengeneze kama nyungu hizi. Weka mkono juu. Baba yetu mwema, wakati mwingine tunaomba utubadilishe upya. Tengeneza nafsi zetu ziweze kutii na kufaa wakati ambao unastahili. Sisi tumekuja, tunaomba tuweze kuwa vyombo ambavyo ni vya heshima. Tunaomba katika mioyo yetu tupe moyo wa kuweza kuwa tunasaidia kanisa hili. Moyo ambao ni wa kutenda kazi zote ambazo ni nzuri. Ima ni kuimba ama lolote ambalo unaweza kutuitia kama wakili wako, tuweze kujifanya kwa kulitolea. Ni katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini. Wakati huu tuliitwa tuweze kusaidia kanisa hili. Saa 8 niko na jambo fupi kabisa, usikose. Na ukikosa ni pepo atakuwa amekusumbua, umeenda. Na naomba ukienda huko hivyo nje, ule DJ Afro unaenda kuona akupeleke Taki, atakupeleka Taki. Unajua kuna watu wamerogwa na DJ Afro, na huyo ni pepo by the way. Na ukiketi chini uanze kuangalia, sema naam, nakupeleka moja moja mpaka Taki. Krrr. Atakupeleka Taki. Na nasikia hapa kuna chakula, so usioni haja ya wewe kwenda. Usibebwe na influence ya DJ Afro na wengine. Kuja tusifu Mungu kwa pamoja. Kuna jambo nzito sana nataka tuweze kuliangalia hapo hivyo mbele. Kabla hujaleta ile karatasi ambayo uliweza kulichukua, naomba ufikirie sana. Wewe ni chombo gani? Hii ya kazi nzuri ama ni lile ingine? Mustard seed. Njooni. Naomba uweze kujipanga hapa mbele. Wewe na karatasi chako nakuja kulichukua saa hizi. Na tutafanya ombi. Tunaomba, nitapiga magoti hapa niweze kuombea hiyo pledge ambayo utaweza kuitengeneza siku ya leo. Na kama pia unaweza kaileta, naomba uweze kuileta ili tufanikishe shughuli nzima ya tarehe 31 ambayo inaweza kukuja. Naomba tu kwa akili yako kaa ukifikiria wewe ni chombo cha aina gani. Ni nini wewe unafanya kwa hii kanisa? Na usimame na kazi ya Mungu siku hii ya leo. Amen. Ya, wana Mustard Seed wanapoimba, wanapomaliza, nitarudi niweze kujua jinsi tutakavyokuwa tuna collect hizo vijikaratasi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.